Nilivyozungumza jana, wameanza kujadili ajenda mbalimbali kuhusiana na masuala ya TEHAMA, ICT, masuala ya hali ya hewa, lakini pamoja na suala la disaster management. Kama nilivyozungumza jana kwamba ni nchi 16. Nchi zote zina mahusiano makubwa, na haya mahusiano yanaletwa na wananchi wake ambao kwa namna moja au nyingine, lakini pamoja na kukua kwa teknolojia, mitandao, tunawasiliana na mitandao haina mipaka. Lakini ipo mifano. Kwa mfano internet. Internet unapotuma taarifa yako, zamani ilikuwa kwanza iende Ulaya, alafu baadaye wewe unatuma internet kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, lakini ilikuwa kwamba iende ikapige kona kwanza Ulaya, alafu iripoti kule, ndo baadaye waitume kwenda Mbeya wakati uko hapa Tanzania. Lakini mkutano huu sasa utatengeneza utaratibu maalum ambapo information ya Tanzania inabaki kuwa Tanzania humu humu, lakini pia tukilenga kwamba hii information izunguke kwenye nchi za SADC, inabaki kwenye nchi za SADC. Lakini pia tunatakiwa kupeana taarifa kwa ukaribu, kama tatizo lililotokea kama alivyozungumza madam niliyemshika mkono hapa kwamba mwaka jana kulikuwa na mvua kubwa zilizoleta madhara nchi za wenzetu kama Zambia, lakini Zimbabwe pamoja na Malawi. Mabadiliko ya hali ya hewa yana taarifa mbalimbali, lakini pia huwa yana symptom kwamba kuna kitu kinakuja. Kwa kukua kwa teknolojia sasa hivi kwamba mnaweza mkapata dalili na mkapeana taarifa, na ili madhara haya ya kiasili yanapotokea yasilete madhara makubwa kwa wananchi, ili watu waweze kujiandaa. Sasa yakishatokea madhara, mliona watu wa kwanza tulikuwa ni Tanzania kushirikiana na wenzetu, kwa sababu ndo majirani, kupeleka chakula, kupeleka madawa. Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli alifanya kazi kubwa sana. Sasa vikao kama hivi tutareview kuzungumzia hayo matatizo, lakini kwa sababu ya kukua kwa teknolojia na jinsi ambavyo teknolojia mpya zinakuja kila siku, tunaweza tukapeana taarifa mapema ili sasa kuweza kupunguza madhara. Mkutano huu ni mkutano wa muhimu sana, una ajenda mahususi mno katika maendeleo ya nchi za SADC, ili tuweze kujitegemea kwa kiwango kikubwa sisi wenyewe badala ya kutegemea kila kitu. Tunategemea mifumo laini tunategemea kule, sijui kila kitu tunategemea kule. Kwa hiyo tunatarajia kwamba wataalamu hawa watakaa, na tunao mainjinia wa kutosha kwa nchi zote hizi 16. Tuna vyuo vikuu, tuna vijana wataalamu. Kwa hiyo tunataka kuwaunganisha pamoja na kujenga satellite. Hatuna satellite Afrika ambayo ni ya SADC, lakini tunataka kufikiria kwamba tuwe na baluni, tuwe na satellite za nchi 16 za SADC ili information tuwe tunapeana sisi wenyewe. Sio kwamba tutaacha kushirikiana na dunia, hapana, lakini tutakuwa tunashirikiana na sisi pia wanaona kwamba tuna mchango kutoka kwenye mchango wa nchi za SADC, kwamba tuna teknolojia ambazo tumezibuni, kama ambavyo unaona kwamba TMA, Tanzania Meteorological Authority, wamebuni formula mbili ambazo sasa hivi zinatumika duniani na zimekubalika na dunia. Kwa hiyo tumeona kwamba vikao kama hivi vitatushirikiane, vitatupanua kwa pamoja ili tuweze kutengeneza mifumo ambayo itatumiwa na Watanzania. Lakini tutazungumzia pia suala la usafirishaji kwa njia ya ndege, kwa njia ya treni na kwa njia ya barabara, ikiwepo pamoja na kuwa na miradi kwa ajili ya kuimarisha miundombinu kwa ajili ya usafiri. Kwa hiyo ndo mkutano huu maana yake utakaa siku 5 kuanzia leo tarehe 16 mpaka tarehe 20, na baadaye tutaendelea kuwahabarisha sasa ni kitu gani kimezungumzwa na maamuzi gani yamefikiwa. Ninawashukuru sana.